Mara baada ya kuwepo kwa tetesi mbalimbali ambazo zinamhusisha mchezaji kutoka Zanzibar, mchezaji huyu ambaye anakipiga kwenye klabu ya JKU kwamba ameweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African. Kumekuwepo na maneno mengi sana ambayo yanakuwa yanazungumzwa na baadhi ya waandishi wameweza kuandika. Miongoni mwa mwandishi ambaye ameandika ni mwandishi kutoka Zanzibar, na mtangazaji wa Wasafi Zungu naye pia ameweza kuposti kitu ambacho mtangazaji huyu ameweza kuandika ni kuhusiana na mchezaji Shakir Ibrahim Hamisi, kwamba mchezaji huyu ambaye inasemekana jana Arafati aliweza kumaliza usajili wake kwa kutumia helikopta, na Simba nao walikuwa wanahitaji sana usajili wa mchezaji huyu. Lakini stori kubwa ambayo sisi Kabwema TV tumekuletea ni kuhusiana na mchezaji huyu, ni kwamba mchezaji huyu aliweza kushauriwa na Feisal ambaye alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Yanga hapo zamani na hivi sasa anaitumikia klabu ya Azam, kwamba Feisal aliweza kumshauri kwamba asiweze kuichagua Yanga bali aichague Azam au klabu ya Simba kuweza kujiunga nayo. Sababu kubwa kwamba Feisal aweze kumwambia mchezaji huyu ni kwamba klabu ya Yanga haiwalipi vizuri wachezaji wazawa wanaocheza kwenye klabu ya Yanga, kwamba hawapei thamani ambayo inahitajika kwa wachezaji wazawa. Kwa hiyo akamshauri kama anahitaji kujiunga na vilabu vya Tanzania basi aliona kwamba ni vema akajiunga na klabu ya Azam FC ambayo ipo Chamazi na au kuweza kujiunga na klabu ya Simba makuu yake hapo Msimbazi. Sasa kumekuwa na comment tofauti tofauti za watu kuzungumza kwamba imefikia kipindi kwamba Feisal kwa sasa hivi anaichukia sana klabu ya Yanga kutokana na sababu tofauti tofauti. Na miongoni mwa sababu kubwa ambayo tunakumbuka kwa iliyosababisha Feisal kuweza kuondoka kwenye klabu ya Yanga iliyokuwa inatajwa kabisa kwenye mitandao ya kijamii, japo na yeye mwenyewe alithibitisha kwamba ni yeye kwamba alikuwa hapewi thamani na klabu ya Yanga tofauti na kazi ambayo alikuwa anaifanya. Tulikuwa tunaangalia kwamba wachezaji wa kigeni kwenye klabu ya Yanga wengi kwamba wanalipa mishahara mikubwa, lakini yeye kwamba akawa analipwa mshahara mdogo. Ndio sababu ikapelekea kwamba hadi dili lake lilipokuja kuingiliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwamba klabu ya Yanga wakaweza kuachana naye, kisha yeye akajiunga na klabu ya Azam. Kwa hiyo ndio habari kubwa ni hiyo kwamba Feisal aliweza kuhusika kwenye usajili wa Ibrahim Hamisi kuweza kujiunga na Yanga, japo yeye hakutaka Ibrahim Hamisi kujiunga na klabu ya Yanga, alitaka kujiunga na klabu ya Azam FC au klabu ya Simba kutokana na hizo sababu ambazo amezitaja. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wa Kabwema TV ni kuendelea kutufuatilia kupitia akaunti zetu za TikTok, YouTube pamoja na Instagram. Usisahau kulike, kushare na kucomment, na kikubwa kuweka notification on kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinahusiana na usajili ya sasa kwenye vilabu vyetu vikubwa pendwa nchini Tanzania, Simba na Yanga. Kabwema TV tutakuwa wa kwanza kukuhabarisha.